Uganga, hatujui majungu, hatujui fitna, tunajua maombi. Mama yangu alinitumia andiko moja kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo, akaniambia, tazama unazo nguvu kidogo na umelishika neno langu na hujalikana jina langu. Ndio maana nimeweka mlango wazi mbele yako. Ndio maana mpaka dakika hii nina furaha na ujasiri mkubwa. Mimi ni mwenezi, nilikaa kwenye uenezi kwa muda mfupi, nimevunja rekodi. Yaani kwenye historia hakuna mwenezi aliyekaa miezi mingapi? 5. Lakini wakati na siku 100 katika miezi 5 nimegonga kilomita 11,593. Mikoa 23. Na tumefanya mambo makubwa ambayo hayatafutika, kwa kuwa si muda gani umekaa, bali umeacha alama gani katika nafasi iliyotoka. Kila mara, kila wakati natamani kwenda kwa spidi kubwa zaidi, kwa sababu sijui saa wala wakati ajao Bwana Yesu kuwachukua wateule wake. Na mambo 6 ya haraka haraka. La kwanza ni kuweka msingi wa haki. Ndugu zangu, nisipokuwa kiongozi wa kutenda haki, si tu kwamba nitakuwa siwatendei haki wananchi wa Arusha, lakini sitakuwa najitendea haki mimi mwenyewe na uzao wangu. Jambo la pili ni uwajibikaji. Mmenipokea vizuri sana, ila tutageukana sio muda mrefu. Mmenifurahia sana, ila tutageukana muda sio. Sitajali wewe ni nani, baba yako ni nani, ulipataje hicho cheo, hizo ulipata kwa kuhonga, ulipata kwa rushwa, ulipata kwa uganga. Nitakula sahani moja na wewe. Lazima kila mtu awajibike kwenye nafasi yake. Mimi hata niwe mkuu wa mkoa wa siku moja inatosha, lakini awepo mtu mmoja tu amejua kwamba kuna mwanaume alipita hapa. Katika hilo eneo la uwajibikaji, kila mtu awajibike na usisubiri kusimamiwa na mtu.
Nataka kila mtu ajue ya kwamba tuna wajibu wa kuwatumikia wananchi. Kamishna wa ardhi, njoo hapa. Kipindi kile nilikuwa nawaita kama wewe, sogea hapa chini hapa. My brother, una miezi 3. Sitaki nisikie mgogoro wa ardhi kwenye mkoa wa Arusha. Mkitaka niwapende, wapeni wananchi haki zao.